Wakati wasanii wengi nchini Tanzania wakilalamika kwamba record label zao ama kampuni zinazoshikilia katika kazi zao za sanaa ama muziki zinawapa asilimia chache sana katika upande wa mitonyo. Yani inamaanisha kwamba unakuta record label inachukua asilimia 60 na msanii anapewa asilimia 40, kitu ambacho wasanii wengi hawapendezwi nacho. Ikiwemo hizi ni tuhuma ambazo zimetokea mara kadhaa pale WCB Wasafi, ambapo tunajua msanii Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya pia aweze kung'ooka pale Wasafi vilikuwa ni mambo za asilimia, kwamba record label inachukua pesa nyingi zaidi kuliko msanii, ukitegemea msanii ndo anafanya kazi kubwa kwa madai yao. So hii imekuwa ni tofauti sana kwa msanii Mbosso ambaye yeye ameeleza kwamba ameridhika na pesa ambayo anaichukua yeye kama msanii, na record label pesa anayochukua pia ni kama sawa tu, kwa sababu kazi inayofanya record label ni kubwa zaidi, kuandaa matamasha na vitu kama hivyo hapo. Aliongea katika kipindi cha Big Sunday Live pale Wasafi TV, lakini pia hii inaunganishwa na tukio la Rayvanny ambaye tunajua kama ameondoka safe, lakini nyuma ya pazia ni kwamba jamaa pia analalamika kwenye baadhi ya mitonyo ambayo kampuni itakiwa kumwachia aondoke nayo, kwa sababu asilimia ambazo wanachukua WCB ni kama nyingi hivyo, wasanii wao wanalalamika kiasi hicho hapo. So hii imetengeneza story kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu baadhi ya producers pia P-Funk, kama P-Funk alishaiongelea pia akasema kwamba yeye msanii wake anachukua zaidi ya asilimia 70 na yeye anachukua asilimia hizo zinazobaki, kwa maana kwamba anampa uthamani zaidi msanii wake kuliko pesa ambayo kampuni inachukua. Kwa maana hiyo msanii anakuwa anaridhika zaidi kwenye kazi anayoifanya na kampuni husika. So hii imekuwa ni tofauti kwa Wasafi. Diamond alisema kwamba yeye atachukua asilimia 60 na kumpa msanii wake asilimia 40 kwa sababu yeye anaandaa vitu vingi sana. Kwa mfano kushoot music videos, kuingia studio na kufanya nyimbo, lakini pia kuandaa collaboration. Tunajua wasanii ambao wanafanya nao collaboration wengi wanakuwa wanalipwa. So ile pesa ambayo inakuwa ni asilimia 60 kwenye mkataba inakuwa inaenda kulipia vitu kama hivyo hapo, ikiwemo pia nyumba na mambo ya usafiri kwa msanii na mavazi. So hii ime make sense kwa WCB kiupande huo, lakini baadhi ya wasanii tunaona Harmonize na Rayvanny ni kama hawajakubaliana na hizi mambo, na wao wameshakuwa sasa hivi wanahisi kujisimamia wenyewe inakuwa ni better zaidi kuliko kuendelea kuchukuliwa asilimia 60 zote katika kazi zao za sanaa. Wewe pia dondosha komenti yako, unahisi hii ni haki ama inakuwaje? Unadhani msanii anatakiwa kuchukua asilimia ngapi na management anatakiwa kuchukua asilimia ngapi? Lakini pia ukifuatilia zaidi kwa nchi ya Marekani, rapper kama 21 Savage yeye anasema kwamba anachukua zaidi ya asilimia 75 katika kazi zake za sanaa na record label anachukua asilimia zinazobaki. So tunaona kama kwa wenzetu imekuwa ni tofauti sana. Wewe unahisi maoni yako ni yapi kuhusiana na hili hapa na Mbosso kukubaliana na hichi kitu ambacho amekieleza kwamba yeye yuko fresh, ameridhika na hii pesa ambayo anapewa na WCB, asilimia 40 zake katika kazi yake ya sanaa? Unahisi ni sawa ama unaona bado kama vile I make sense? Dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lisike, your daily host. Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV. Personally Lisike, thank you for your time.